Naam, karibu sana mwanamichezo, bila shaka uko jayidi, uko vizuri, uko njema. Karibu katika mazungumzo maalum na kwenda kuzungumza na lejendari wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia wanasimba wanamkumbuka kwa mengi, si mwingine bali ni King Kibadeni Mputa, moja kati ya viumbe ambao rekodi zake mpaka hii leo zinazungumzwa vilivyo katika midomo ya wadau, lakini pia vipenzi vya Simba Sports Club. Rekodi yake ya kupiga magoli matatu katika dabi ya Kariakoo imedumu kwa zaidi ya miaka 40 na mpaka hii leo bado inazungumzwa. Niko naye hapa atatueleza mengi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, lakini kama mdau wa soka hapa nchini Tanzania, mengi utajua kutoka kwake. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu. Nipo na Albert Mringo nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wale ambao wanauza zile movie kali pamoja na series za kijanja. Kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Kule mikoani ni Mwanza, pia Dodoma wanapata machimbo yao. Bila kuwasahau K4 Security, wataalamu wa ulinzi 24/7, yani masaa 24 siku 7 za wiki, ulinzi na usalama ni juu yao kama tutaamua kuwaamini. Kule Instagram ni @K4 Security. Wale Silent Ocean wasafishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka tamati. Nakwenda kuzungumza na legendari wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, mtu ambaye bwana ni chuma kwelikweli, rekodi yake mpaka hii leo zaidi ya miaka 40. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema Sheikh.
Kabisa tena nashukuru.
Mimi ni fahari iliyoje kuzungumza na legendari wa boli. Mimi bwana nafurahi sana kuzungumza na wewe.
Nasema nashukuru tena, unachokisema ni sahihi, maanake ukiniuliza mambo ya kilimo nini nitakuwa nakudanganya, lakini soka nyumbani kwake bwana.
Lakini soka tunazungumza.
Karibu sana bwana.
Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi kusikia kutoka kwenye mdomo wako ukivizungumza ni ile rekodi ile ya kufunga mabao matatu. Katika mazungumzo yako kuna sehemu ukasema kama kuna mtu anataka aivunje hii rekodi, aje tuongee, aje tuzungumze, ndo nitamwachia.
Kabisa tena narudia hili neno kwamba wanaweza wakafungana goli mbili tatu, mtu akafunga moja, lakini kupata lile tatu kama nilivyopata mimi, waje waniombe ili mradi niwaachie, naweza nikaruhusu, maana miaka 40 sasa inatosha. Na tena nasikitika kwa upande wa pili kwamba ilikuwa Simba au yote anayehusika na mpira kwa kitendo kile, basi angekuwa anaweka zawadi kwamba mtu kuhamasisha mtu mwingine akivunja rekodi hii ya Kibadeni basi anapata milioni 5, anapata bati 10, anapata mfuko ya simenti, vitu kama hivyo. Yeah.
Ni fahari iliyoje kwako kuona kutoka kipindi hicho mpaka hivi sasa hakuna walau aliyekaribia kuivunja. Maana sio kuivunja, kale kuikaribia karibia ili kuivunja hakuna. Ni fahari iliyoje kwako.
Mimi nasema najisikia furaha sana kwamba nilifanya kazi ya maana. Yani wajukuu sasa hivi wanapata hizo habari mpaka wanakuwa nazo miaka 40.
Mimi mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wamepata hizo habari.
Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ni kazi ilikuwa ngumu na ni kazi ngumu, lakini sasa hivi kama mtu anataka ndo nasema aje aniombe nimridhie.
Kwenye msimu uliomalizika, nani kidogo alikuwa ukimwangalia unasema huyu anaweza akaja kuivunja hii rekodi?
Mimi wanaonipa wasiwasi sana sana kina Mayele, wakati Fiston Mayele, lakini kwa huku upande wa Simba sijamwona mtu mwenye shauku.
Fiston.
Maana unajua vitu kama hivi nataka uwe na nia navyo. Mwingine anaona anataka kushinda, lakini mimi nataka kushinda kishujaa. Ushinde kishujaa, maana yake sema mtu wanazungumza miaka 40 kitu ulichokifanya. Kwa hiyo ni swala tu la kwamba wajiandae, uonyeshe mtu umahiri wako utakapofanya kitu kizuri kama hicho.
Sawa sawa. Tuje hapa. Msimu uliomalizika huu, natamani kujua kutoka kwako kama mdau wa mpira wa miguu, ulikuwa ni msimu wa namna gani huu uliomalizika? Kwa sababu wewe mwenyewe ulishawahi kucheza mpira hapo zamani. Nina imani kwamba kipindi ambacho umecheza wewe na kipindi cha hivi sasa kuna utofauti mkubwa. Kila mwaka kuna mabadiliko. Huu msimu uliomalizika ulikuwa ni msimu wa aina gani ukiutazama wewe kama mdau wa soka?
Kulikuwa na ushindani kidogo. Utaona timu zetu Simba, Yanga zilifika mpaka kwenye fainali kwenye mashindano yale makubwa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kidogo tunasogea, lakini bado hatujafikia. Sasa nilikuwa naomba tu kwamba hasa kwa wachezaji wazawa wapambane. Kupambana kwake sio kwa kusema tu au kwenda kusikitika pembeni. Pambana, mwalimu anayejua taaluma yake Hawezi kumpendelea mtu akampa nafasi labda mdogo wake au rafiki yake au nini, hakuna. Yeye atataka kitu kizuri, mtu mzuri atampa nafasi. Kwa hiyo na wao wapambane juu ya kwamba wanaletwa hao wageni. Wakiletwa si wanafanya mazoezi, na ukifanya mazoezi ndio nafasi ya mwalimu kuchagua. Sasa kwa nini nao wasijihakikishe kwamba wawakosoe kwamba wale wamemleta mtu, kumbe uwezo wako wewe mzuri zaidi kuliko yule. Sasa wao wakiridhika kweli watapotea. Ndio hicho nachotaka kusema.
Na umenipa hit point hapo. Hii ni hoja kwamba kwa nini wageni wanaokuja huwa wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi wa ndani. Mfano mzuri ni wewe, wewe ni mzawa na umefanya vizuri na umeweka rekodi. Hawa wazawa nadhani wapi wanakwama hasa mpaka wakija wageni wanafanya vizuri kuliko hawa wazawa kwenye boli la sasa hivi?
Ninachotaka kusema ni kutojitambua. Wachezaji wetu hawajitambui kwamba yeye ana ubora fulani, wanaona ni jambo la kawaida. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mchezaji lazima uhakikishe unataka nafasi, sio kwa upendeleo. Utake nafasi kwa kufanya vizuri, kocha akuone. Na kocha mzuri, narudia tena, kocha mzuri yeye akiona kitu kizuri atakwambia hichi kizuri kabisa.
No doubt.
Tena sasa labda wasiokuwa na taaluma, mwingine anasikia mpaka umpe kitu ndio akupange akupe nafasi ya kucheza. Haiwezekani. Tucheze, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri ili mradi tupate nafasi wengi wa kucheza kwenye ligi yetu ya nyumbani, ligi kuu ya NBC.
Ya NBC.
Wacheze wachezaji wengi wazawa. Sasa mkiwaachia wageni kuja kucheza, matokeo yake tunakwama hata kwenye kutengeneza timu ya taifa. Ya vitu kama hivi. Lakini hao wachezaji wanataka waelimishwe. Tatizo kwamba elimu yao ya kujitambua hakuna. Na mwalimu mgeni akija hawezi kuja wewe kukwambia bana, mimi nataka ukalale saa 2, nataka ule mchana mapema. Hafanyi hivyo. Yeye anachotaka kitu kizuri anakiweka. Kwa hiyo wasiridhike kuwemo kwenye ile watu 20. Sasa wapambane kutaka kuchukua nafasi ya kucheza. Ndio vitu vinavyotakiwa kufanya.
Sawa. Nikupe challenge kidogo. Hapa nyumbani kuna wazawa wengi wanafanya vizuri, kila mmoja anafanya vizuri kwa nafasi yake. Nikikwambia unitajie wazawa angalau watano ambao ukiwatazama kila siku unasema akikazana ama huyu ana kitu anaweza kuja kufanya vizuri zaidi huko mbeleni, ama hata sasa hivi bado anafanya vizuri.
Mimi nilikuwa namfuatilia sana Kapombe.
Shomari Kapombe,
Kapombe nikimfuatilia sana beki wa kushoto nani huyu wa Simba Mohamed Hussein, nilikuwa nawafuatilia kina hata Mkude, kwa sababu wale nao kwangu wamepita, najua ubora wao ukoje bwana.
Simba Mohamed Hussein.
Sasa sijui kitu gani, najua age zinaongezeka wakina Kapombe na mwenzake nani Mohamed Hussein, lakini bado tunaweza tukawatumia. Sasa lakini sasa mimi kwa wachezaji wa kigeni wala sina mapenzi nao, yani si mfikirii sana.
Sawa sawa.
Nawafikiria hawa watu wetu wa nyumbani, lakini kina Kapombe, akina Shabalala, Mohamed Hussein walikwenda, kina Mkude lakini ndo kishatoka. Alafu hapo wengine kwa Simba pale sijui kama sijafuatilia wangapi wamepata nafasi ya kuendelea katika hawa wazawa.
Sawa sawa. Nikuulize swali. Kibu Dennis. Sasa hivi wanamuita Kibu Dennis mkandaji.
Kibu Dennis mkandaji nimesikia na nimemuona mwenyewe akiuliza maswali.
Akijiita hivyo.
Unajua ukifanya jambo zuri kubali watu watakusifia. Ukifanya vizuri. Na mimi siseme kwamba hafanyi vizuri, lakini ninachotaka vizuri afikie kwenye kiwango kile mimi nilichokuwa nikifanya.
Fanya wewe.
Maana mimi nilikuwa nasema na kwenda kufanya hivi. Namwambia goalkeeper mimi nafunga hapo. Namwambia beki, naambia wewe fanya unavyotaka kufanya, lakini mimi nitapita hapo.
Mimi napita hapa.
Tangu kwenye mazoezi namwambia goalkeeper, kwa leo nisipokufunga mbili nikipewa soda zangu chukua wewe.
Ukipewa sura uchukue wewe.
Kwenye nakupa wewe kama nisipotia goli mbili hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushindani unakuwepo, unajua basi tu watu wanashindwa kuelewa. Na kweli tusiwategemee wachezaji wetu hawa wazawa watajiendeleza wenyewe, hapana, lazima wasukumwe kidogo. Atokee mtu wa kuhamasisha.
Na uzuri kwa sababu wewe ni legendary na wanatazama pia ni sehemu yao kujifunza.
Kabisa kabisa, lakini kweli inaniuma kwamba tunapoteza vijana wetu, wanapitwa na watu wanaotoka nje. Sio vibaya, lakini sasa leo imefika mpaka wachezaji 9 10 kwenye timu moja kwa mara moja, ni ngumu. Kwa nyumbani tutapata shida, lakini hatulaumu kwa sababu wenyewe wanalala.
Sawa sawa. Wanatakiwa wafanye kazi.
Lazima afanye kazi.
Sawa sawa. Tumeshuhudia timu yako ya Simba Sports Club. Sasa hivi ipo pre-season kule nchini Uturuki.
Na tayari kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao wanakwenda kuiwakilisha timu msimu unaofuata. Kwa uchache tu, kwa mfano kuna beki Chefondo Malone, kuna Willy Somba Onana, kuna Aubin Kramo Kwame, golikipa mpya raia Brazil Jefferson Luiz, tumemwona wazawa kama kina Shabani Chilunda na wengineo wengi. Ukitazama usajili ambao amefanya Simba msimu huu, unaiona Simba namna gani kuelekea next season?
Nitalizungumza kwa sehemu mbili. La kwanza naweza kusema kwamba unajua majina hayachezi, anayecheza yule mtu, na inategemea ile performance yake ikoje. Ukiyatizama hivi hivi unasema kweli pana moto hapo, ukiyatizama. Lakini je, kutekelezaji watafanya kitu ambacho watu wanakitaka? Lakini kwa kunini watu wanaridhika kwamba timu zao zimesajili vizuri kwa sababu ya wageni wengi, na wageni wenyewe tulikuwa tukiwaona huko hatujawaona nyumbani kwetu, kwenye ligi yetu. Lakini sasa bado kazi ipo ya sasa hii, nani makocha waunganishe vizuri ili mradi tuone kile tulichokitaka. Mimi baada ya kuona mechi moja mbili tunataka kuona cream ya Simba ikoje na cream ya Yanga ikoje, wale watu first 11 watakaoanza siku ya kwanza. Tukishaona ndo pale tunaweza kukosoa kwamba walifanya vizuri kwa wasajili hao wamefanya vibaya.
Ile ya Yanga uliona kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi?
Ile niliona, lakini bado sijaridhika.
Kidogo ambaye alikukosha pale kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Jonas Gerard Mkude, kuna huyo Skudu Makudubela, kuna
Bado hapana, bado mimi sija nini.
bado.
Kwa mfano nimeona mmoja ule alikuwa anapiga kichwani, anaweka shingoni, anafanya hivi.
Ndo Skudu Makudubela huyo.
Lakini hii si show tu, lakini sio kwenye kazi. Kwenye kazi utapata wapi nafasi ya kuweka vitu vile? Ile ni kuonyesha nje tu.
Watu wanasema Watu wanasema nje anaweza, ndani anaweza.
Hiyo sio kweli. Ile anakafanya vitu nasema yule kweli yule bingwa. Lakini mpira ni mchezo wa kukimbia. Je, mbio zako zitakuwepo na vile mpira begani, mpira umepita miguuni? Yeah. Ile show watu wanakuja kutizama, wana enjoy kuona show inaonyeshwa, lakini waje wafanye kazi.
Wana enjoy.
Tukishaziona mechi zao moja moja au mbili mbili, tutasema maamuzi pale anakuja kwamba usajili huu ni sahihi au sio sahihi. Unaweza kuwa na majina hayo uliyoyataja wote hao, lakini kwenye coordination haipo,
Wakashindwa kukliki.
watashindwa. Kila mmoja mzuri kwa nafasi yake, lakini as a team tumepata hawa watu wanaelewana, wanafanya kitu kimoja, wako watano lakini kiwe kitu hichi kimoja. Sisi tunangoja tuone mechi mbili tu.
Ngoja tuone. Au ndo wanasema tukutane Mkwakwani.
Ewa, sawa kabisa.
Sawa, mzee wangu tumalizie na hili. Hili tulizungumza kwa upande sababu ni kocha tunafahamu, lakini pia ni mdau wa soka. Tumeona jana Fiston Kalala Mayele amesaini kunako klabu ya Pyramids kutoka kule nchini Misri. Alikuwa Young Africans kabla ya hapo, amesaini kule. Kwa upande wako Young Africa wanakwenda kukosa mchezaji wa namna gani msimu unaokuja? Na unadhani kuna athari yoyote ataiacha kwenye ligi yetu? Yaani kuna kitu kitapungua kwa namna fulani, kwa sababu wengi wanamtafsiri kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye anaitangaza sana ligi yetu na alikuwa anaangaliwa zaidi. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili?
Mimi ninachozungumzia ni kwamba wamempoteza Yanga mtu wa maana ambao wao wenyewe ndio wamemtengeneza, sio kwamba alikuja vile alivyotoka huko Kongo. Wao wamemtengeneza na wameshindwa pengine malipo. Sasa siwezi kusema kwamba huku alipokwenda atakwenda kufanya, pengine hawezi kufanya kama alivyofanya Yanga. Mpira una adhabu zake zilivyo. Unaweza ukaenda huko watu wakasema huyu mbona alipokuwa kule alikuwa anafanya vizuri. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba wache tuone kwamba Yanga wajua wamepotelewa na mtu, lakini wanaweza kumpata mwingine. Nachotaka kwa kifupi tu, Yanga wamempoteza mtu ambaye wao wenyewe wamemtengeneza. Kipindi alichochezea Yanga ndicho walipo na ile combination ya wenzake, ndio yule Mayele alikuwa anaonekana. Lakini kaenda huko, haya tuiachie ya huko. Sasa Yanga wajue ile imepotea, pengine nao hawajapoteza kwa sababu si wameuza bana, au wamempeka bure.
Wameuza.
Wameuza kwa wamepata pesa.
Pesa imeingia.
Kwa hiyo kwao pengine wala haiwaumi.
Sawa sawa. Bwana, mimi nimefurahi kuongea sana na legendari.
Karibu sana, karibu.
Ningekuwa nacheza mpira ningesema nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe.
Kama karibu, lakini midamu niko hai ukinipitia nitakwambia, nitakutengeneza, nitakwambia fanya hivi, hamna shida.
Bwana cheza hapa, cheza hapa. Alafu uzuri si kocha.
Sawa kabisa.
Shukrani sana King.
Amina bwana, amina.
Huyu ni King Kibadeni Mputa, moja kati ya malejendari wa soka kutoka hapa nchini Tanzania.
Ambao mpaka hivi sasa rekodi zake zinaimbwa kila kukicha. Nimezungumza naye mengi ya kimpira, lakini na yale ambayo yanahusu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila shaka tangu pale nilipokukaribisha mpaka hivi sasa kuna kitu umejifunza kichwani, lakini pia umeenjoy kwa namna yake. Na sisi Mpenja TV ni kuhakikisha zile habari zote za kimichezo unazipata kama ipasavyo. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, tupo na Albert Mringo nyuma ya kamera hii. Nikukumbusha nguvu tunapewa na Ujiji Broadcast Academy. Hiki ni chuo kinachotoa kozi ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji kwa ngazi ya certificate na diploma. Na ukitaka kujiunga na chuo hiki, fomu zinapatikana pale pale chuoni Kigoma mjini ama shirika la nyumba la taifa NHC chumba namba 3, bila kuwasahau Mpenja Baba Shop anakuambia weka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri mwana michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!